Wacha tumalizie hapo. Tuko na viongozi ambao hawako na sisi leo na wametuma salamu. Aliyekuwa mbunge wetu hapa Mheshimiwa Njagagua, leo mtoto wake ana graduate, anakuwa wakili kule Nairobi, ndio ana graduate. Kwa hivyo Njagagua ametuma salamu. Nimwamukira ngethi cia Njagagua. Wacha nione wale wamepokea salamu ya Njagagua. Vile vile niko na salamu ya Kariuki Mate, ni mmoja wetu, kuna jambo imemshika akufika. Wacha nione salamu ya Kariuki Mate. Na kwa sababu tulianza kwa kusema tuko nyumbani, na watu wakiwa nyumbani hawananga kisirani, mimi nataka nichukue nafasi hii kwa njia ya kipekee. Unajua tumevurugana kidogo mambo ya siasa, lakini baada ya siasa, baada ya next week Alhamisi, sisi tutaendelea kuwa familia na kuwa majirani wamoja. Ni kweli si kweli? Angatutikorwo turi andu amwe. Kwa hivyo mambo ya kushindana siasa ni kawaida, wale wengine wakuje nao waseme yao, lakini tunawasihi tukome maneno ya matusi. Na mimi nakubaliana na Karemba, kila kiongozi ako na sehemu yake, na kwa hivyo tunaheshimu wale viongozi wazee ambao wamefanya kazi kubwa sana, lakini sasa tunawaomba waunge mkono na wabariki viongozi wachanga kama Waziri Ruku, kama huyu wa Muthende, ndio ile maono walikuwa nayo itimike. That is how you become an elder, a statesman. Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kuwaombea mema, na hapa mmoja wa ndugu zangu hapa, my big brother Lenny Kivuti alipoteza mama yake mzazi. Nimetoa rambirambi zangu, na mimi nitafanya vile tunafanyanga wakati mtu amefiwa na mtu wa familia, because politics aside, we are one people, we are one family, we are one community. Kanana hata mkuga ndo akanywa mbora, ama mnasemaje watu akanywa mbora? Ni hivyo si hivyo? Ni hivyo si hivyo? Kwa hivyo my senior brother Lenny Kivuti tulikuwa na yeye Senate zamani, mimi nikiwa majority leader. Tumefanya kazi kubwa, hata mambo ambayo tulikuwa tufanye saa hiyo haikuwezekana wakati wa Uhuru Kenyatta. Mambo ya damu ya Kamomo, mambo ya damu ya Dhoshi. Saa hii ndio hiyo maneno tulikuwa nayo, mengine yao yameanza kutekelezwa kwa sababu Dhoshi damu imeshatangazwa. Tunangojea hii damu ya Kamomo. Mwenye alikuwa na hayo maono ni sisi na kina Kivuti siku hiyo. Hata kulikuwa na damu ingine ya pale Rupingazi, kuhakikisha ya kwamba hii Mbeere na Embu yote imepata maji ya kulima. Kwa hivyo mimi nitoe rambirambi kwa ndugu yangu, rafiki yangu Lenny wa Kivuti, kwa sababu ya kupoteza mama. Tunaomba mama apumzike kwa amani. Amefanya kazi nzuri sana, ametuachia watu kama Lenny. And that is the spirit we want in our politics. Hii ukumbafu wa kuja hapa na kuvurugana, mimi sitaki hiyo maneno. I don't want that kind of things. Hiyo ni ujinga, kwa sababu unaumiza mtu, kesho utafanya nini? Na shida sio hao watu unaona hapa kina Karishi, watu ya gita. Karishi ni mchezo wako nao, anakuanga hivyo, unajua ni mwanamuziki. Angatemo konwangita, temo konwangita. So ile ni comedy, ile mambo yake, hatuna shida. Mwenye ameleta hiyo tabia mbaya hata sio JB, hata sio Lenny, ni ule mkora alishindwa kumanage uongozi, kukaa vizuri na wakubwa na wadogo, kutoheshimu watu. Huyo ndio amekuja huku na kimbelembele mingi, na mimi nimemwambia anikome. Mimi sio rika yake, mimi nimefanya mambo mengi. Yeye ni one term MP, mimi nimekuwa senator zaidi ya miaka 10, nimekuwa majority leader, nimekuwa waziri wa usalama. Yeye alikuwa one term kwa bunge, hata hakuwa chairman wa kamati ya bunge, alafu akafanya shortcut mwaka mmoja akaharibu kazi. Sasa anakuja na kishirani Anasema ati yeye ndiye mkubwa ya Mount Kenya. Wewe mkubwa ya Mount Kenya unapitia wapi, my friend? Saa hii mimi ndio niko. Hey, I'm the senior most leader. Ni fire si fire? Ni ukweli si ukweli? Tukihesabu viongozi wale wakuu serikalini kutoka katika taifa, kutoka sehemu hii, I'm the senior most. Kutoka Tharaka mpaka Kiambu, kutoka Nakuru mpaka diaspora ile iko Lamu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Huyo ndugu yangu asikuje kunitusi hapa, hapa ni nyumbani. Aombe tu kura ya Karish. Pole pole tu abembeleze watu mambo ya Karish. Awachane na mimi. I'm not his age mate. Yeye ndiye one term. Na hii kazi ingine alishindwa kufanya. Ati ho, kama sio mimi Ruto angechaguliwa. Wewe tumekupatia kiti ya naibu wa rais last minute. Wakati William Ruto alikuwa amefanya campaign, akafanya urafiki huko Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya wakaamua wamchague kama rais. Lakini tukamwambia mmoja wetu sehemu hii akuwe running mate. Hatukusema Rigathi akuwe running mate. Wewe chama chetu cha UDA kiliketi kukataa. The party rejected you. Ukaleta maandamano pale Mathira, ukasema no Rigathi no Ruto. Uliingia katika kiti kupitia maandamano na fujo, na hiyo fujo ndio imekutoa kwa kiti. Uende ukiendanga na uachane na mimi. Mimi sio rika yako, mimi sio rika yako. Mimi nimekuwa senator, nimekuwa majority leader, nimekuwa waziri, nimekuwa deputy speaker, sasa ni deputy president. Wewe ni nani? Waende wasiende? Ni fire si fire? Wewe mtu ya mitego, mimi unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kierere. Mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo. Akashika Uhuru Kenyatta, akashika William Ruto akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja. Nitakuosha na mwosho mmoja. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nasikia anakuja hapa saa 8. Kuja uombe kura ya Karish bwana, wachana na mimi. Wachana na mimi my friend. Hapa ni nyumbani. Na wewe ni mtu mdogo kwa siasa. You are a small timer. Kama Karinda ajivuni na yeye amekuwa 20 years amekuwa mbuga, kwendeni huko, asanteni sana. Sasa Kanyuambora ohoi. Kanyuambora fire. Ni noma si noma?
Noma.
Ni fire si fire?
Fire.
Ni mbwekse si mbwekse?
Mbwekse.
Mumesema ni mbwekse ya William Ruto.
Mbwekse, mbwekse, mbwekse.
Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
Mbwekse, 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 mbwekse.
Mbwekse, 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 mbwekse. Mbwekse, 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 salala. Mbwekse, yani Kanyuambora yote imefika dunia hii. Salala. Na mimi mnasema ni four term. Nikae ngumu. Nikuwe mtu mzuri. Nikuwe deputy rais mzuri. Niunge mkono rais. Nifanye kazi na wabunge na magavana. Ndio kesho Mungu afanye namna hii. Ni four term, si four term? Ni four term, si four term?
Four time.
Ni four term, si four term?
Four time.
Wacha nione four term ndio ule mtu ya mitego aone. Wacha nione mtu ya mitego aone four term. Wacha nione four term, four term, four term, four term. Wacha nione four term, mtu ya mitego aone four term, four term, four term, four term, four term. Wacha nione four term, mtu ya mitego aone four term. Salala. Bas, mimi naenda kutafuta sub county hiyo mheshimiwa leo amesema ikuje. Naenda kutafuta soko ikuje. Naenda kutafuta contractor aanze pande hii, akienda Kigumo wapatane na ule mtu anatoka Kathageri. Naenda kuongezea stima na maji. Ni fire si fire? Noma si noma?
Noma.
Hey, turi Kinyanga kũrĩa atĩa